Nezia mdogo wangu.
Be dada.
Mbona ili wiki yote wewe ni wa kulalalala tu, usingizi, kazi za humu ndani hazifanyiki? Shida ni nini katika mwili wako?
Mbona niko sawa dada.
Unanibishia mimi, unajua mimi na akili kukushinda wewe. Na mimi ni mtu mzima. Kitu gani unachonificha?
Niko sawa.
Wewe utakuwa mjamzito, ila tu unanificha. Na kwa nini unanificha na wakati mimi ni dadako? Sina kuuliza.
Kweli dada, nina mimba.
Kwa hiyo kama una mimba ulishindwaje kuniambia? Ah, niambie mwenye mimba hiyo ni nani? Sina kuuliza mwenye mimba ni nani?
Za saizi jamani.
Salama za kazi.
Kwema kabisa, shemu kwema.
Kwema, habari?
Ah, tunashukuru Mungu jamani, mimi ndo nimerudi hivyo.
Haya.
Naona mtu na dada yake mnajenga.
Ndio.
Nipo ndani napumzika.
Sawa.
Sawa.
Niambie. Au unataka shemeji yako ajue tunachokiongea? Eh? Niambie. Wenezia wewe. Sasa hivi umekuwa jeuri eh? Balaa limenikuta huu mwaka wangu.
Hodi.
Jamani wageni hao. Wao.
Naona mambo sio mabaya.
Mama wewe. Leo mmenitembelea.
Jamani.
Hapo kuna maji maji. Wewe mwingine njoo kae hapa. Mimi sina hata shida mimi hata hapa. Nitakaa maana mdogo kumwagia mboga sina hata nanilio safi kivile.
Ete.
Karibuni ndugu zangu.
Asante.
Za mtokako huko.
Tunamshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, mimi nashukuru pia. Mimi mzima kabisa. Maria, niambie.
Poa shoga yangu, eh? Naona upo.
Nipo, niambie.
Kutembea kwa njia, wewe muda wote upo nyumbani kwako tu. Hey.
Ni kweli kabisa kutembea hata atembeagi.
Ah, mna mimi nitakuja tu.
Kweli.
Nitakuja tu hata msijali.
Labda mwenzetu ndoa, si unajua tena. Eh?
Ndio hivyo tena.
Tunashukuru hata tumekukuta. Sababu nimetoka huko, nimefika hapa kwake kwa huyu Mariam, nikasema twende huko kwa rafiki yetu Mwajei.
We.
Nikasema hapa tutamkuta kweli.
Ha, mimi nipo.
Kwa sababu yani nina jambo ambalo linanitatiza katika moyo wangu.
Jambo gani hilo?
Cheni tu. Nyie acha marafiki zangu. Yaani napitia wakati mgumu.
Kulikoni, kuna nini? Kuna yapi ambayo yanakusibu?
Wewe acha. Yaani hata sijui hata uso wangu mimi nitauweka wapi.
Shida nini tena? Si ndio useme?
Wewe Mariam, wewe hujakwambia chochote huko?
Mwambie akwambie mwenyewe kwa mdomo wake.
Haya, niambie. Mimi ndo shoga yako. Niambie shida nini?
Wewe acha tu. Mwenzenu mimi nina ujauzito.
Lakini sawa, ujauzito jambo la heri.
Si jambo la heri hilo jamani.
Shida iko wapi?
Eti. Mbona ajabu huyu jamani?
Hata ingekuwa la heri, lakini hapo ujauzito unajua ni nani alionipa?
Hapo. Haya tena ujauzito wa nani?
Wewe acha tu. Yaani hapa na ujauzito wa shemeji yangu.
Ujauzito wa shemeji yako. Mume wa dada yako.
Ndiyo.
Mama yangu we. Haya utafanyaje?
Ndio maana nimekuja hapa marafiki zangu mnipe ushauri.
Ai bala.
Nimechelekea, nimesema kweli ujauzito ni baraka, lakini shoga yangu ukaenda kubeba ujauzito wa shemeji yako,
Sijui kaya kanyagaje huyu jamani.
Wewe acha.
Ndio mmenogewa sana.
Na wakati mgumu jamani, shoga zangu.
mume wa dada yako.
Naombeni mnisaidie, mnipe ushauri nifanyaje?
Lakini usijali shoga yangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli.
Mimi siwezi kukutupa hata mara moja.
Kweli.
Mimi siwezi kukutupa Mariam.
Namwaminia huyu. Hana mabamba.
Yaani
Huyu hana mabamba.
tutakusaidia. Yaani kila kitu kitakuwa fresh kabisa.
Yaani hapa kidogo afadhali. Kidogo afadhali hapa.
Wewe mtoto wa mjini bwana.
Mimi ndo mwenyewe.
Kidogo afadhali hapa na nina amani amani katika moyo wangu kwa sababu nilikuwa kama nimefungwa.
Lazima ufunge, usifanye hasara nyumba ya shemeji.
Njia nzima.
Hata ingekuwa ndo mimi ningefunga. Tena ningefunga.
Njia nzima nakwambia kila nikimuongelesha, yani simuelewi, sielewi. Yani unatembea na mtu utafikiri unatembea na bubu. Yupo kama alivyojifunika hivyo ulivyomuona, kama kibibi kizee. Yaani ndio hivyo. Lakini hapa limefika jambo nini upele umemkuta mkunaji.
Shida.
Hapa limefika.
Huyu.
Yaani tutalifanyia, yaani utakuwa salama kabisa, hata usijali, tutalifanyia ufumbuzi.
Basi mimi nashukuru marafiki zangu.
Eti
Nategemea nyie mnishauri.
Basi usijali, tuko pamoja.
Kweli. Basi hakuna shida, ni hilo tu.
Basi shoga yangu ngoja si tuende.
Haya basi sawa.
Maana wewe kuja kwa wenzako utaki, wenzako wakija unataka uang'ang'anie mpaka jioni.
Mimi nitakuja mume wangu mwenzangu anaona hivi, yani kuondoka bila ruksa balaa duniani.
Sisi tena tusiokuwa na waume mpaka tutarudi juu.
Mimi haya tunaenda usingizi.
Sawa.
Haya shoga yangu.
Unasemaje? Sema sasa.
Lakini babangu ungetusaidia tupate mwezi mmoja basi.
Nikusaidie mwezi mmoja.
Ndio.
Mwezi mmoja ndio niwasaidie.
Tujipange.
Mjipange. Mmekaa miezi 8 bure. Sasa leo hii mwezi mmoja. Yaani hiyo itakuwa ngumu sana. Miezi 8 mmekaa bure. Hivi mnajua nyumba hii mimi nilipataje?
Lakini babangu unaangalia na hali yetu ya maisha, isitoshe mimi hapa hali yangu hii.
Nifanyaje sasa nikiangalia hali yako? Ndio mkae bure.
Ngomba basi upate wiki mbili angalau.
Wiki 2 na miezi 8 nyingi iko wapi? Wiki 2 na miezi 8. Yaani nimekaa miezi 8 bure. Tena muongeze wiki 2 bure.
Babangu tusaidie mimi na mume wangu.
Wewe huna mume. Wewe una boya. Miezi 8 mmekaa bure. Miezi 8. Mimi na mume wangu. Wewe una mume? Wewe una bure bwana. Unaona fungue?
Basi tunaomba wiki mbili baba.
Hata ikiwa sio wiki 2. Sekunde sitoi. Wiki 2 na miezi 8 nyingi iko wapi? Wiki 2 na miezi 8. Yaani nimekaa miezi 8 bure. Tena muongeze wiki 2 bure. Sasa sikiliza. Unaona? Hii ni funguo. Huu mchezo umekwisha mama. Wewe na bwana wako mtaenda kulala. Nishakwambia. Tena wewe na adabu kabisa. Eti baba, mimi baba yako. Hala. Babu.
Malumbano.
Ah, Samia.
Haraka.
Ah, si unajua tena mihangaiko tena tunaenda kuzurura huko mbele ya safari.
Isubiri kidogo hapo.
Ah, vipi tena?
Nisubiri tu kidogo hapo kwanza.
Naona wewe umekuwa mama shamba. Mambo.
Unajua tena vipi? Swali tu niambie.
Ah, safi mzima.
Mzima.
Vipi unajipia gani?
Ah, ulijuaje? Wewe unadhani tabia mimi naweza nikakosa jambo jipya?
Ah,
Mimi kila itwayo leo nina majambo mapya.
Wewe nakujua wewe. Wewe nakujua wewe.
Kama unavyonijua. Yaani hapa nilipo kama nachemkwa vile. Yaani unajua maji yanachemshwa ule. Basi kwangu mimi ndio nachemka balaa.
Ah, shida nini tena ndugu yangu?
Yaani hapa yani yaani kuna kitu hapa nataka ni
Hebu nipe.